Tunashuhudia Azam FC imefunga mitaa leo hii ikiwa ni hamasa kuelekea mechi yao dhidi ya Bahir Dar Kenema ambao walipoteza kwa bao 2-1 pale Ethiopia. Wanataka kulipiza kisasi kama vile ambavyo wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii, na hawa ndio mashabiki hapa Buguruni wakiwa wanaendelea kuifunga mitaa kuonyesha kwamba wanataka alama matatu muhimu katika mchezo huo na ushindi wa kutosha kwa ajili ya kutinga katika nafasi ambayo inafuata. Bana, ice cream zinagaiwa hapa. School. Ice cream zinagaiwa hapa. Hakuna shida. Azam haina shida ndogo ndogo. Kila mtu anapata ice cream yake, burudani kabisa kuendelea kuishangilia Azam FC. Chagua wewe, unataka ukwaju, unataka ile ya maziwa au unataka ya aina gani? Bana, hatari. Bana, hatari. Na mimi nipe moja niwe nitangaze vizuri. Yangu nimehifadhi. Nikoje? Tuhojiane na mtu kula ice cream. Uko vizuri?
Mimi naitwa Mr. Azam, ni mpenzi wa timu ya Azam na mshabiki wa timu ya Azam ambayo inajulikana katika mkoa wa Dar es Salaam na katika nchi ya Tanzania. Napenda kueleza wapenzi wa soka hapa Tanzania ambayo wanapenda kuiongelea Azam na ambayo wanaidharau Azam ni wale wapenzi ambao wana vilabu tofauti ambao hawana matawi maalum wala hawana kadi za wanachama, wanapenda sana kuifuatilia Azam, kujua Azam wanafanya nini, Azam wako vipi, Azam wanaishi vipi. Sasa leo napenda kueleza kwamba sasa hivi Azam tuko katika maandalizi ambayo ya kuandaa matawi ambayo tunataka kuyazindua mbele hapo, na vile vile punde si punde tumetoka kucheza mechi Ethiopia, tumefungwa goli 2. Washabiki wapenzi tofauti washaanza kuongea kusema kwamba Azam hana uwezo kimpira na wala Azam hajawahi kuingia kwenye makundi shirikisho. Lakini sasa mimi Hamisi Azam nawaambia kwamba msimu huu Azam anaingia makundi shirikisho na atafanya vizuri huko mbele. Wao wanaingia makundi, wanafika fainali, wanafika nusu, lakini wanashindwa kuchukua ubingwa. Sasa Azam anaingia makundi na kombe la shirikisho msimu huu aelewe kwamba litatua Tanzania katika mikono ya klabu ya Azam na litakwenda Chamazi. Vile vile waangalie hii nguo nilovaa, umeona chini hapo imeandikwa nguvu ya mambo ya kumai kumchanga kubulula. Elewa kwamba Azam kwenye maji anakamata, kwenye mchanga anabuluza, na vile vile chini moto juu moto, biliani lazima liwive. Ninachopenda kuongea kwamba sitopendelea wala sitofurahi. Naombea Mungu wapenzi wangu wa Azam wenzangu wawe na umoja kushangilia hiyo mechi, na vile vile naombea heri na baraka wachezaji wangu wa Azam wasipatwe na majeruhi wala wasipatwe na matatizo wakiwa katika mazoezi au katika mechi yote ambayo itakuwa karibu kabla baada ya mechi ya marudiano. Na ninachopenda kuambia kwamba sina wasiwasi na kikosi changu, ila napenda kuambia kwamba I love you Azam, wachezaji wangu wa Azam pamoja na washabiki, asanteni.
Nani atakwenda kuiweka Azam kimasomaso kwa mchezo dhidi ya Bahir Dar Kenema?
Unajua kuna vitu vingine mtangazaji, ukiongea sana watu wanaweza kusema labda Azam mnajibadilia au Azam mnajisifia. Azam angalia hata katika vyombo vya habari, hatukuzwi sisi na waandishi wa habari wala hatukuzwi na vyombo vyovyote vya TV, ila tunafanya vitu vile ambavyo wenyewe wanaona na wakiona wanajua kwamba kweli Azam anafanya vitu live kabisa. Havifichiki. Sina zaidi, asante sana.
Baba, nizungumze na warembo wangu wa Azam, mko vizuri?
Tuko vizuri kama unavyotuona, hatuna shida.
Mashabiki wa Azam damu.
Damu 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 damu, si ndio lamba lamba, kama unavyotuona.
Bahir kashakufa ngapi mpaka hivi sasa?
Yaani mpaka dakika 62. 2 bila hiyo dakika 60. Dakika 90 tumemaliza, wanatoka.
Nani huyo anaenda kufunga hizo bao?
Hizo bao hizo anaenda kufunga mchezaji wa Azam.
Kwa nini Feitoto?
Feitoto kaja kwa anataka kuwakomesha Yanga, ina maana lazima alete kasi pale. Aonekane kweli kama ushindi kama uhakika. Yaani kesho Ethiopia tunalamba kama
Kuna wale ambao wanasema kwamba Azam haiwezi, Azam haiwezi.
Nani kasema maneno hayo? Waambie wajaribu waone.
Wajaribu moto.
Jaribu moto waone. Hatuna mbambamba.
Ngapi yule amesema?
Sisi tatu tu. Huyu hapa kapa mbili ndogo, tatu.
Mbili dakika 60.
Tatu basi
Mbili dakika 60. Dakika 90 tumemaliza 4 bila. Wako chali. Sio pia kwanza shazoea vita, mpira hawawezi hata kidogo. Sio pia amezoea vita na mpira wapi na wapi? Ushaona mpira nani watu wa Chelsea.
Mpira wanajua Azam.
Mpira wanajua Azam. Ndio Yanga, Simba inasubiri. Kisikia Azam wote unaenda mbio.
Yaani Simba Azam wanasubiri, Simba Yanga wanasubiri.
Simba Yanga pita huku. Hapa mpango mzima Azam.
Hebu onyesha ile vibe ulivyokuwa unashangilia.
Sio lamba lamba.
Hatuna baya.
Sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.